Wanaishi pale Kitwe na miji mingine ya Zambia, na wale waliotoka Lubumbashi, Kongo, na washabiki wetu waliosafiri kutoka Dar es Salaam, Morogoro, Mbeya na miji mingine kwa sapoti yao kubwa walioionyesha katika mji wa Kitwe wakati tunacheza mechi yetu ya kwanza dhidi ya Nkana Devils. Walifanya kazi kubwa ya kutushangilia, lakini na kutupa support pale Kitwe, ikiwemo familia ya mfanyabiashara maarufu pale Zambia anaitwa Bwana Fakiri ambaye ni Mtanzania. Yeye alitupa ushirikiano mkubwa, ikiwemo kutuandalia chakula cha jioni kwa maana wachezaji na viongozi mara baada ya mchezo ule. Lakini tuwashukuru sana sana kipekee watu waliosafiri na timu kwenda kuisupport ambao washafika Dar es Salaam, na tutumie nafasi hii kuwapa pole kwa ajali ndogo ya basi walioipata jirani na mji wa Ndola. Basi lile limeshatengenezwa na liko katika hali nzuri na washabiki wetu wote wamerejea salama salmini. Lakini tutumie pia fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru wanasimba wote ambao waliomba dua na sala tuweze kupata matokeo. Ingawa matokeo yale ukiangalia hayakuwa rafiki sana, lakini kiupande mmoja yametupa nguvu ya kwenda kupambana siku ya Jumapili. Kwa hiyo tunawashukuru wanasimba kwa kazi kubwa ya kuiombea klabu yao na timu yao. Tayari timu ishaingia kama mnavyofahamu, iko mazoezini kwa maana iko camp, na kesho tutacheza mchezo wa ligi kuu dhidi ya KMC, mchezo ambao bila shaka yoyote mwalimu atajaribu kuangalia na kurekebisha mapungufu yake, na kama mlivyomsikia kwenye baadhi ya vyombo vya habari kwamba ataingiza na wachezaji wengine ili kuwapa fursa wengine waweze kucheza Jumapili, sababu tuna kikosi kikubwa. Kwa sehemu kubwa kesho, kwa mujibu wa maelezo yake, atachanganya ile timu yenyewe. Mechi itakuwa ngumu ya kesho. KMC ni timu nzuri na umeona katika siku za karibuni wanapata matokeo mazuri, kwa hiyo sio mechi ya kudharau, na sio kwa sababu wachezaji wengine labda hawatacheza kwamba tunadharau. Hapana, mnajua tuna uzito na ugumu katika mechi ya Jumapili, na wote waliosajiliwa ni wachezaji wetu na tunawaamini, na ndio maana mwalimu ameahidi kuwatumia. KMC wana timu nzuri sana sasa hivi. Umeona mechi yao na Prisons, kiwango chao choonyesha si cha mchezo. Kwa hiyo tunajua ugumu wa mechi ya kesho, lakini sisi kama Simba tunazihitaji alama tatu ili tuweze kusogea katika nafasi ambayo Simba huwa inastahili. La mwisho kubwa ambalo nimewaitia ni kuelekea mchezo wetu dhidi ya Nkana. Mchezo utapigwa siku ya Jumapili tarehe 23 Disemba mwaka huu, kwa maana Jumapili ijayo, kuanzia saa 10 kamili alasiri kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Nkana Red Devils wanatarajia kuingia leo usiku kwa ndege shirika la ndege la Kenya, tayari kuja kutukabili siku ya Jumapili. Mechi itakuwa ngumu. Nkana ni timu nzuri, no doubt. Nkana wana historia kubwa, washawahi kucheza fainali ya klabu bingwa Afrika. Nkana tushakutana nao Pamoja na mechi ya juzi, manake ni mara 5. Mwaka 1994 tulikwenda Kitwe kwa klabu bingwa Afrika, wakatufunga goli 4-1. Tukawa tunahitaji goli 3-0 tufuzu. Mpaka half time tukawa tunaongoza kwa goli 2-0. Kwa hiyo second half tukawa tunahitaji only one goal. Haikuwa. Kwa hiyo sisi tukashinda hapa 2-0, wao walitufunga 4-1. Na zote goli mbili tulizifuata half ya kwanza. Lakini half ya pili goli moja ile likashindikana, wakaingia kwa hatua inayofuata 1994. Miaka 2000 hapo tukakutana nao tena Kitwe, wakatufunga goli 4-0 kwao. Tukawa tunahitaji hapa turudishe goli 4, twende kwenye penalty shooter au tupate 5-0 tufuzu. Mechi ikachezwa Morogoro pale, tukapata goli 3-0, ikakosekana goli moja. Tungepata goli moja tu tulikuwa tunakwenda kwenye matuta. Mwaka huu wametufunga kwao 2-1 last Saturday. Tunahitaji ile goli moja tulikuwa tunalitafuta. Wachezaji tumewakumbusha historia hiyo na wanajua wajibu wao, wanajua thamani ya kucheza hatua za makundi. Simba na Tanzania kwa ujumla haijacheza kwenye hatua za makundi za klabu bingwa Afrika kwa miaka 15 sasa. Toka tulipoingia sisi 2003 hamna klabu yoyote iliyofuzu kwenye group stages. Tunahitaji kigoli hiki, lakini hatuwezi kwenda kwenye hiyo mechi kutafuta kigoli kimoja. Tafuta ushindi mzuri ambao utatufanya tufuzu kwenye group stages. Kuna faida nyingi sana za Simba na kama nchi kufuzu. Kwanza Simba tutaingia kwenye, tunarudi sasa kwenye ramani ya vilabu vikubwa, sababu ukishafuzu maana yake vinabaki vilabu 16 ndio vinakuwa vilabu bora vya Afrika. Sasa hivi viko vilabu 32 ambavyo ndio vinacheza klabu bingwa Afrika raundi hii. Sorry, viko 30, maana kimoja ishaingia, viko 30. Experience wao wanaenda moja kwa moja kwenye hatua za makundi. Kwa hiyo viko vilabu 30 vinatafuta nafasi 15 ili tuweze kuingia katika hatua za makundi. Na kwa namna Nkana Red Devils walivyocheza Kitwe, sio timu ya kubeza wala sio kazi rahisi. Ni jukumu la wachezaji, benchi la ufundi, viongozi, wanachama, washabiki kuhakikisha kwamba tunakwenda kwenye group stage. Na lengo la Simba msimu huu, lengo kuu la Simba, malengo yetu haya makubwa mawili yalikuwa: la kwanza, kuvuka hatua za makundi za klabu bingwa Afrika. La pili, kutetea ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania. Hili la pili halina mjadala. Hili ni time tu. Hili la pili halina mjadala. Hili ni time tu. Kuna watu wamekaa pale wameshika nafasi, baadaye tutakuja tutachukua nafasi yetu. Hili halina mjadala, wala halinipi tabu.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.